Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia sifa za mitume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwashukie juu yao na amani. Arrusulu akmalu nnasi aqlan, mitume ni wakamilifu wa watu kiakili. Yani maanake mitume walikuwa na akili nyingi sana, walikuwa na akili kubwa sana. Wa ilman, na elimu, utambuzi wa mambo, mitume walikuwa na elimu kubwa sana. Wa ta'atu lillahi, na kule katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sifa nyingine za mitume ridwanullahi alaihim, wa hum masumuna min almaasi, mitume walikuwa wamelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maasi. Yani hakuna mtume ambaye alikuwa akisifika pengine alikuwa akikuiba kuku, mtume alikuwa mwizi, mtume alikuwa pengine mwasharati, hakuna mitume ambao waliokuwa na tabia zilizokuwa mbaya, mtume fisadi, mtume mla rushwa, hakukuwa na mtume wa aina hiyo. Masumuna minal maasi, mitume walikuwa wamelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maasi. Munazzahuna anil uyubi wal amradi radiya. Lakini katika sifa nyingine za mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakinga mitume na aibu na yale maradhi ya kuambukiza. Mfano, hakuna mtume aliyekuwa kipofu, hakuna mtume aliyekuwa na mbaranga, hakuna mtume aliyekuwa na judhami. Judhami ni ugonjwa wa ngozi, wanahwiha, na mfano wa mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo mitume ridwanullahi alaihim wao walikuwa na sifa zile nzuri nzuri, yani ki appearance, kimaumbile. Lakini vile vile mitume ridwanullahi alaihim yattasifuna muttasifuna bisidqi, walikuwa wakisifikana vile vile na ukweli. Hakuna mtume aliyekuwa muongo, hakuna mtume aliyekuwa muongo. Mitume walikuwa wakisifikana kwa ukweli, wal amana, na uaminifu, watablighi, na kufikisha ma umiru, kile walichoamrishwa kufikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walfatana, na akili ile ya juu kabisa, yani akili ile ya genius. Walikuwa mitume wana akili za genius, hao ndo mitume. Na tutakuja kuona historia za mitume katika hawa mitume ambao tumewataja, na mtakuja kuona jinsi mitume walivyokuwa, na sana sana tutakuja kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama jinsi alivyokuwa na alivyokuwa kipindi kile analingania kwa Makuraishi na kufikisha ile dawa. Kwa hiyo mitume hizo ndizo sifa zao. Wayastahillu alaihim dhiddu hadhihi sifati, ni muhali kwa mitume kuwa na kinyume ya sifa hizi ambazo tulizozitaja. Ndugu zangu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakomea hapa, lakini mwisho wa darasa letu ndio mwanzo wa madarasa yetu mengine. Tuwaombe muendelee kusubscribe channel yetu na Mwenyezi Mungu atawalipa, lakini kuweni mabalozi katika kuwafikishia watu wa subscribe channel yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jema anakuwa kama mtendaji. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum, akhukum Ghalib Nasir Imran MUENERO, wa jazakumullahu milion khair.